Mambo vipi Mwanakawe TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. MDUDE NYAGALI huyu ni mwanaharakati kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani Chadema. MDUDE NYAGALI ni mmoja ya watu ambao wanaandika sana katika mtandao wa Twitter, mara nyingi sana kuchapisha machapisho wakizungumzia serikali ya Tanzania au viongozi wa Tanzania. MDUDE NYAGALI katika chapisho lake la mwisho ni masaa machache kutoka sasa amechapisha kumhusu waziri wa fedha nchini Tanzania Mwigulu Nchemba ambaye anamiliki timu yake binafsi. Yes, tunajua kwamba anamiliki, anashare baadhi ya timu, lakini ameweza kuchapisha chapisho ambalo watu wengi sana wameweza kushangazwa. Limekaa kiutani utani, lakini linafikisha ujumbe. MDUDE NYAGALI alianza kuandika hivi: fikirieni waziri wenu wa fedha anamiliki timu ambayo matumizi yake kwa mwezi ni shilingi milioni 100 plus. Mshahara wa waziri huyo kwa mwezi ni shilingi milioni 20. Unajiuliza, huyu waziri anawezaje kuendesha timu inayotumia milioni 100 kwa mwezi wakati kipato chake ni milioni 20? Au akipokea mshahara wote milioni 20 anabeti kwa kutafuta odds 4 za uhakika kwa Sativa zinamletea milioni 100 plus na 100 plus za kuendesha timu na familia. Hayo ni maneno ambayo MDUDE NYAGALI ameweza kujiuliza maswali mengi kutokana na waziri wa fedha kuweza kumiliki timu yake binafsi, na timu hiyo amesema inaingiza matumizi yake kwa mwezi ni zaidi ya milioni 100, lakini alichokiuliza ni kwamba mawaziri wote nchini Tanzania mshahara wao ni shilingi milioni 20. So akawa anajiuliza anawezaje kuendesha timu ambayo ina matumizi ya milioni 100 kwa mwezi. Watu wengi sana wamekuja na maoni tofauti tofauti hapo katika sehemu ya comment section. Kama ilivyo kawaida yetu tunasoma comments. Wa kwanza hapa namuona Sativa naye amekuja kumjibu MDUDE NYAGALI, amesema hivi: yule jamani mwizi, huo mjadala ushafungwa. Maneno makali kweli kweli. Dakika 0 anasema odds 4 za uhakika. Mkushi anasema hii nchi ngumu sana. Jimmy TZ anasema miongoni mwa watu wanaotaka kuhojiwa kikamilifu ni Mwigulu. Ago anasema ile ni biashara, kuna mikopo na mengine, kwamba Mwigulu kipato chake ni mshahara pekee, si kweli. African Prince anasema swali ni je, timu kaimiliki baada ya kuingia kwenye huo waziri au alikusanya ndio akaimiliki hiyo timu? Swali nyingine, je, timu haina wadhamini wanaoweka pesa? Je, timu haina mapato ya uwanjani? Vipi TFF haitoi support ya kifedha kwa timu za ligi kuu? Acheni kukuza mambo. Huyu hapa amemjibu vizuri kabisa kuhusiana na hili swali la MDUDE NYAGALI kwamba timu za mpira mara nyingi sana zinakuwaga na wafadhili, lakini pia zinakuwa zinapewa fedha kutoka pale TFF. Nyahucho anasema hata mshahara wake ungekuwa shilingi milioni 200 bado haiwezi kuondoa hili neno. Hizi timu zenye majina ya watu ambayo sio wafanyabiashara wakubwa kutumia kutakatisha pesa, hilo ndilo lengo la kuanzisha hizo timu. Kuna wengine wa aina hiyo wamekimbilia kwenye kilimo japo hakizalishi. Za moyoni Brown anasema Sativa ni mkombozi wa wawekezaji. CPA anasema kwa hiyo timu haina source za mapato, haina sponsorship, kila kitu ni kupigwa watu mso na ujuzi wa uchumi na biashara, mnajiona mnajua, kumbe wepesi kabisa. Gospel anasema kwa hiyo unataka asimiliki timu, kwa hiyo unataka asimiliki timu akumiliki wewe? Maneno makali kweli kweli. Lakini B200 anasema yani Mtanzania kajenga nyumba na ana gari mbili yake shilingi milioni 35, hali ya mke wake IST ya milioni 16, wanashamba mshahara wa mume wake ni shilingi milioni 2 na laki 3 kwa mwezi. Wewe utawaita wezi?
Fisadi. Mawazo ya akatukana, siwezi kusoma hapo. Unlimited Mind anasema ila hongera yake kwa kwamba mali za kiongozi zinaendana na kipato chake. Ishapuuzwa na inaendelea kupuuzwa, na ndiyo maana viongozi wanaiba fedha za umma mchana kweupe na hakuna wa kuwachukulia hatua kwa kuwa walisaka uhuru ili wawe wakoloni wapya. Mwingine anasema Mwigulu Nchemba Mdude akamtagi Mwigulu Nchemba, unatuhuma nyingi sana. Narudia tena, ili kutuaminisha ikiwa tuhuma sio za kweli, ni muhimu ukakanusha kabisa. You are not a god. Njoo jibu tuhuma hadharani. Huu si wakati wa kufunga miungo watu, kufuga miungo watu. Msafiri anasema Mwigulu ni waziri, utawala utakapobadilika atatueleza kwa kina. Hayo ni maoni ambayo yameweza kutoka katika mtandao wa Twitter katika akaunti rasmi ya Mdude Nyagali. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification.